Serikali kupitia Wizara ya Afya imeendelea kutekeleza mpango wa Samia Health Super Specialization Scholarship Program kwa lengo la kuongeza idadi ya wataalamu bingwa na wabobezi nchini. Mpango huu unalenga kuboresha huduma za matibabu na kuhakikisha wananchi wanapata tiba bora ndani ya nchi bila kulazimika kutafuta huduma nje ya Tanzania. Kwa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya jijini Dodoma tarehe 10 Novemba 2025 imesema kuwa kwa mwaka wa fedha 2025/2026 serikali imetenga shilingi bilioni 13.68 kwa ajili ya ufadhili wa masomo ya ubingwa na ubobezi. Kiasi hicho ni ongezeko la asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka uliopita, jambo linaloonyesha dhamira ya serikali kuimarisha sekta ya afya na kupunguza utegemezi wa matibabu nje ya nchi. Aidha, wizara imeeleza kuwa mpango huu utaendelea kutekelezwa kila mwaka ili kuongeza wataalamu wenye ujuzi na kuboresha huduma ya afya nchini, hatua iliyolenga kuinua ustawi wa wananchi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Taarifa hiyo imesema kwamba, na nukuu, serikali ya awamu ya sita kupitia mpango wa ufadhili wa Samia Health Super Specialization Scholarship Program imeendelea kufanya mageuzi makubwa ndani ya sekta ya afya, lengo ikiwa ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za matibabu hasa ya kibingwa na ubobezi hapa nchini. Lengo la mpango huu ni kuwa na wataalamu wenye ujuzi wa kutosha wa kutoa huduma bora za matibabu hapa nchini. Kutokana na hali hiyo, Wizara ya Afya imejiwekea utaratibu wa kusomesha wataalamu bingwa na bobezi wasiopungua 300 kila mwaka wa fedha. Jitihada hizo zitaimarisha upatikanaji wa huduma bora, kupunguza rufaa za matibabu nje ya nchi na hivyo kupunguza gharama kwa serikali na wananchi. Kwa mwaka wa fedha 2025/2026, wizara imetenga jumla shilingi bilioni 13.68 ukilinganisha shilingi bilioni 10.95 zilizotengwa mwaka wa fedha 2023/2024, hivyo kufanya ongezeko la shilingi bilioni 2.73 sawa na asilimia 25. Azma ya serikali ni kuongeza bajeti ya mafunzo ya wataalamu bingwa na bobezi katika fani mbalimbali za sekta ya afya kila inapowezekana. Kwa mwaka wa fedha 2025/2026, maombi ya ufadhili 1074 yaliyowasilishwa na kati ya hayo waombaji 981 walikidhi vigezo vya kufadhiliwa na waliochaguliwa kwa ajili ya ufadhili kulingana na fedha iliyotengwa ni 498 sawa na asilimia 51 ya waombaji waliokidhi vigezo. Hivyo kwa fedha iliyotengwa itatumika kufadhili watumishi wapya 498 pamoja na 985 wanaoendelea na masomo katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi na kufanya jumla yatakaofadhiliwa kwa mwaka 2025/2026 kuwa 1483. Aidha, kati ya watumishi 498 waliochaguliwa kupata ufadhili, watumishi 442 sawa na asilimia 89 wamechaguliwa kupata ufadhili katika vyuo vikuu vya ndani ya nchi na 56 sawa na asilimia 11 wamepata ufadhili katika vyuo vya nje ya nchi kwa kuwa taaluma wanazoenda kusoma hazipatikani katika vyuo vya ndani ya nchi. Wizara imezingatia vipaumbele muhimu vya kisekta kama ubobezi katika ngazi mbalimbali za huduma pamoja vipaumbele kama vilivyoainishwa kwenye mpango mkakati wa 5 wa sekta ya afya pamoja na bajeti ya serikali ya mwaka 2025/2026 ambavyo ni taaluma za kuimarisha huduma za watoto, uzazi na magonjwa ya wanawake, saratani, magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama ya moyo na figo, matibabu ya ubongo na mishipa ya fahamu, afya ya akili, afya ya kinywa na meno, huduma mahususi za upasuaji ikiwemo masikio, pua na koo, huduma za utegemeo na tiba shufaa, ugunduzi wa magonjwa ikiwemo patholojia. Wizara ya Afya inawahimiza watumishi wote waliopata ufadhili wa mwaka 2025/26 kukamilisha taratibu za kujaza mikataba ya ufadhili kama ishara ya kukubali ufadhili huu kabla au ifikapo tarehe 22 Novemba 2025. Nakala ya mkataba inapatikana kwenye tovuti ya Wizara ya Afya na pia itatumwa kupitia anwani za barua pepe walizotumia wakati wa kuwasilisha maombi. Nakala tatu halisi za mkataba zilizojazwa pamoja na barua za kuwadhamini ziwasilishwe katika ofisi ya Wizara ya Afya makao makuu Mtumba jijini Dodoma. Ufadhili huu ni kwa ajili ya kulipiwa ada ya mafunzo na posho ya utafiti kwa watakaofadhiliwa ndani ya nchi. Aidha, kwa wale watakaosoma vyuo vya nje ya nchi watalipiwa ada, posho ya kujikimu wakiwa masomoni, nauli ya kwenda na kurudi pamoja na posho ya utafiti. Malipo ya posho ya utafiti na posho ya kujikimu yatazingatia viwango vilivyopangwa na wizara. Wizara ya Afya inaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya afya, hususan kuendeleza wataalamu bingwa na bobezi ili kuhakikisha wananchi wanapata matibabu ya kibingwa na kibobezi yanayotolewa na wataalamu wa ndani. Uwekezaji huu ni wa kimkakati utakaokuwa na tija kwa miaka mingi ijayo. Orodha ya majina ya watumishi waliopata ufadhili inapatikana katika tovuti rasmi ya Wizara ya Afya Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Mimi ni Amina Jamal wa Makini TV.